Ni matumaini yangu ya kwamba wewe mtazamaji na msikilizaji umzima wa afya njema. Siku ya leo nataka nikushirikishe katika mambo machache ambayo tumekuwa tukijiuliza mara nyingi. Hivi ni kwa nini ndoa nyingi zimekuwa na changamoto, zimekuwa zikivunjika, zimekuwa hazidumu? Mambo makubwa ni mawili. Biblia imetuambia enyi wake watiini waume zenu, na tukaambiwa enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii: jukumu la mke katika ndoa ni kutii. Hakuna mwanaume mwenye kiburi ama jeuri mbele ya mke mtii hata siku moja, na hakuna mwanaume mkorofi kwa mke aliyemtii. Ukiona mwanaume wa namna hiyo ambaye ni mkorofi kwa mwanamke aliyemtii, basi alishafika hatua ya kumchoka na alishamtoa katika maisha yake. Hivyo anatafuta sababu ya kutekeleza lile ambalo anatamani alitekeleze. Biblia imetuambia wazi tutii, wanawake watii, lakini wanaume kazi yetu sisi ni kupenda. Lakini kwa nini nimezungumza swala la kupenda? Biblia inasema wapende wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Je, ni kweli ya kwamba tunaweza kupenda wake zetu kama Kristo alivyolipenda kanisa? Hii ni an assignment, kila mtu afikirie namna ambavyo aweza kufanya kama baba, kama mwanamume. Lakini siku ya leo natamani tuone kitu kimoja kidogo sana ambacho pamoja na kwamba mwanaume amepewa jukumu la kupenda na ni jukumu lake halali la kimbingu kwa mke wake, lakini yako mambo ambayo tunavuka mipaka, na ndio maana tumezoea, tumeexperience mauaji mengi, wanaume wakiua wake zao, wanaume wakikimbia ndoa zao kwa sababu ya kosa dogo ambalo tumelifanya. Huwa tunapenda zaidi ya maagizo. Katika kupenda wake zetu ziko amri pia, huko utaratibu umewekwa katika kitabu cha Wakolosai 3:19. Kitabu hiki na fungu hili huwa nalipenda, na mimi pia nilikuwa napenda kupitiliza na wivu kupitiliza, lakini nilipoliona hili nikawa na akili zenye akili ya kwamba Wakolosai 3:19 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Tabu inaanzia hapo, wapendeni wake zenu, lakini msiwe na uchungu nao. Je, unaweza kupenda mke usiwe na uchungu naye? Je, waweza kupenda mke alafu usiumie popote? Lakini nasema usiwe na uchungu naye, msiwe na uchungu nao. Biblia hii ndiyo inayoelekeza hivyo, maana wengine wamependa na kuwa kama walinzi wa wake zao, wakiwalinda wanapotoka, wanapoingia, wanapopanda, wanaposhuka. Wengine wamefikia hatua ya kufuatilia hata hatua zao, mawasiliano yao. Ni kitendo kinachoitwa uchungu, na matokeo ya uchungu huo ni majanga, ni negative impact ambazo mojawapo ni mauaji, ya pili ni divorce. Divorce itakuwa talaka zitatembea za kutosha. Lakini sababu kubwa ni kwamba utaona na utatambua vitu ambavyo hukupaswa kuvitambua. Ndio maana anasema wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Pamoja na udhaifu ambao Kristo anauona katika kanisa lake, lakini bado hakuliacha, hakulifukuza, alilikumbatia. Sasa katika kukumbatia huku ni kule ambapo ni kanuni ya kimbingu. Kukumbatia, kukumbatia, kukumbatia. Awezaye kukumbatia hukumbatia. Lakini jambo la msingi, tusiwe na uchungu nao. Kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 25 anasema tuwapende kama Kristo alivyolipenda kanisa. Jukumu hilo tekeleza. Lakini Petro wa kwanza 3 mstari wa 7 anasema tuwapende kama nafsi zetu na tuwe tuna nia moja, ili kuomba kwetu kusizuiliwe.
Hiyo ni waraka wa kwanza wa Petro 3:7. Kumbe nyumba inapokuwa na mitafaruku mingi, tusipotafuta amani katika ndoa zetu, hata kuomba kwetu kunaweza kukazuiliwa. Lakini kitabu cha Waefeso 4:31 anasema uchungu wote na ghadhabu zote ziondoke katikati yetu. Sikiliza ndugu yangu mpendwa, kabla hujamuoa huyo mke uliye naye, huenda alikuwa ni mchumba wa mtu fulani, ukaja ukaipata nafasi ukamchukua. Tambua ya kwamba ni mtu mzima, aweza kufanya lolote popote bila wewe kujua. Na wewe mwanamke ulipoolewa, tambua ya kwamba mwanaume aliyekuoa huenda alikuwa na mahusiano mengine. Hivyo jenga familia kutoka hapo ulipokuwepo kwenda mbele. Ikiwa utatafuta weakness zilizopita, ikiwa utatafuta marafiki ambao wako karibu na mke wako, ikiwa utatafuta marafiki ambao wanazunguka mume wako na ukaanza kuchokonoa wanaishije, ni wakina nani, wanaishi vipi, jua ya kwamba hatua ya mwisho ya safari hiyo ni kuvunja ndoa yako, ni kuivuruga ndoa yako. Ninachoweza kuambia siku ya leo ni kwamba pende mke wako. Enyi wanaume, wapendeni wake zenu, lakini msiwe na uchungu nao. Hii ni Wakolosai 3:19. Usiwe na uchungu. Usipende mke kiasi cha kuwa na uchungu. Maana ya kuwa na uchungu ni kwamba hata nafasi ya Mungu ameichukua mwanamke huyo. Unakiri kwamba huwezi kuishi bila yeye, huwezi kupiga hatua bila maisha hayo, lakini wapo watu wengi wanakutegemea apart from that wife, apart from that baba. Usipende kiasi cha kuwa na uchungu nao. Na ninyi wake zetu ama wanyi wanawake, niwakumbushe jambo moja: hakuna baba kaidi kwa mwanamke mpole na mnyenyekevu. Wanawake wengi wa sasa, msamiati wa unyenyekevu, msamiati wa kujishusha haupo kwao, kwa sababu wanataka kuwa sawa na waume zao. Nacho kimekuwa chanzo kikubwa cha kuvunja ndoa na kuharibu furaha katika ndoa. Jambo kubwa ni hili: Mungu akampatia Adamu msaidizi. Kubali mama uwe msaidizi wa mumeo. Kubali ya kwamba baba ni kichwa cha nyumba. Kubali hili halitabadilika. Nawe baba, ishi na mwanamke kwa akili. Ndio maelekezo. Usipende ukawa na uchungu nao sana, ukawa na uchungu naye, lakini pia ishi naye kwa nini? Kwa akili, maana ni kiumbe dhaifu. Kama alimwacha yule akakupenda wewe, jua pia anaweza kuacha wewe akampenda mwingine. Vivyo hivyo kwetu sisi wanaume inaweza kutokea. Zaidi ya hapo, muombe Mungu akutunzie ndoa yako hadi siku ambayo atatimiza lile tusemalo, hata kifo kitakapo tutenga. Na kama ndivyo tunakwenda pamoja katika hilo. Hii ni Mnyone Healing Ministry. Ponya ndoa yako, usipende mke kiasi cha uchungu.